Ni asubuhi njema tena ya kupendeza. Tunamshukuru Yesu kwa ulinzi wake na afya njema ambayo ametupatia. Tunakwenda kusikiliza maneno yake matakatifu. Tufunge macho tupate kuomba. Mwenyezi Mungu Baba yetu, tunalitukuza jina lako na upendo wako na ukuu wako na uwezo katika maisha yetu. Wewe ni mwema, wewe ni muumbaji, wewe ni Mwokozi, unastahili sifa. Kwa pamoja nasi tunapojifunza maneno yako, katika jina lako Yesu, amina. Somo la leo lina kichwa kinachosema Bustani ya Edeni yarejeshwa. Fungu linatoka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari ule wa 7, nalo linasema, yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Bustani ya Eden ilibaki juu duniani muda mrefu baada ya mwanadamu kutengwa na njia zake zinazopendeza. Jamii ya watu walioanguka waliruhusiwa kuyatazama makao ya wasio na hatia, lango lao lilizuiwa na malaika walinzi. Kwenye lango la paradiso lililolindwa na makerubi, utukufu wa Mungu ulionekana. Hapo Adam na wanawe walikuja kumwabudu Mungu. Hapo walifanya upya viapo vya utii kwa sheria ambayo kwa kuiasi walifukuzwa kutoka Eden. Mkondo wa udhalimu ulipokuwa umeenea ulimwenguni na uovu wa mwanadamu uliposababisha uangamivu wao kwa gharika la maji, mkono ulioipanda bustani ya Eden ukaiondoa kutoka duniani. Lakini wakati wa urejeshwaji upya wa mwisho, kutakapokuwa na mbingu mpya na nchi mpya, itarejeshwa ikipambwa kwa utukufu zaidi ya ilivyokuwa mwanzo. Kisha wale walioshika amri za Mungu watavuta hewa yenye nguvu isiyo na mauti chini ya mti wa uzima, na kwa vizazi visivyokoma wenyeji wa ulimwengu usio na dhambi watatazama kwenye ile bustani ya kufurahisha. Sampuli kielelezo ya kazi ya uumbaji wa Mungu usioguswa na laana ya dhambi. Sampuli kielelezo ya dunia nzima ilivyotakiwa kuwa kama mwanadamu angetimiza mpango wenye utukufu wa Muumbaji. Adamu atakuwa amerejeshwa katika utawala wake wa kwanza, akiwa na msisimko wa furaha. Ataitazama miti ambayo iliwahi kumpa furaha, miti ile ile ambayo matunda yake aliyaokota katika siku zake za furaha na kutokuwa na hatia. Ataiona mizabibu ambayo mikono yake mwenyewe iliitunza, maua yale yale ambayo aliwahi kuyapenda na kuyatunza. Akili yake itatambua uhalisi wa matukio. Atafahamu kuwa hii ndiyo Edeni iliyorejeshwa. Wakiwa wamerejeshwa kwenye mti wa uzima ndani ya Eden iliyopotea zamani, waliokombolewa watacheza cheza. Inatoka katika Malaki 4 mstari wa 2, wakiwa na kimo kamili cha wanadamu katika utukufu wa awali. Dalili za mwisho za muda mrefu za laana ya dhambi zitaondolewa, na waaminifu wa Kristo wataonekana katika uzuri wa Bwana Mungu wetu, katika akili na roho na mwili, wakiakisi sura kamilifu ya Bwana wao. Ah, ukombozi wa ajabu uliongelewa kwa muda mrefu, ulitumainiwa kwa muda mrefu, ulitafakariwa kwa matarajio yenye shauku, lakini haukueleweka kikamilifu. Mungu atubariki tunapoendelea kutafakari somo hili na kujiandaa vyema kwa ajili ya marejeo ya pili ya Kristo. Karibu kusikiliza dondoo nzuri inayofuata kuhusu afya zetu.
Habari ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel yetu ya TUCASA KCMC. Kwa majina naitwa Grace Elisante Msangi, na siku ya leo nawaletea somo zuri lenye kichwa kinachosema jikinge dhidi ya harufu mbaya ya kinywa. Ni kwa takriban miaka kadhaa kuanzia enzi za mababu zetu tumekuwa na matatizo ya kinywa ambayo hayafikii hitimisho lake au matibabu yake. Na hii ni kwa sababu ya uzembe mbalimbali ya katika utunzaji wa vinywa vyetu na magonjwa ambayo bado yanaendelea kuibuka. Siku ya leo tutaenda kujifunza mambo kadhaa ambayo yanatusababishia tuwe na matatizo ya kinywa. Wakati mwingi unajikuta unaongea lakini unashangaa mtu anasogea nyuma. Hawezi kujua ni kwamba ananiogopa au nini, lakini wakati mwingine ni kwa sababu ya harufu mbaya za vinywa. Na unaweza ukashangaa watoto wadogo ambao hawajafunzwa vizuri, umekuwa mgeni katika mahali fulani, lakini mtoto anamwambia mama, mama, mgeni ananuka mdomo.
Na ni mambo kama haya yanaleta aibu, na hivyo inaathiri kuongea na kushiriki katika shughuli mbalimbali na pia ufanisi wa mambo mbalimbali ambayo tunayatenda. Tukianza na mambo kadhaa ambayo yanatusababishia sisi kuwa na harufu mbaya za kinywa. Uzembe katika kusafisha vinywa vyetu. Tunasafisha kwa muda mfupi na kwa haraka na bila kujali mswaki umepita wapi. Na hiyo ni miongoni mwa mambo kadhaa ambayo yanatusababishia sisi tudumu kuwa na harufu mbaya za vinywa vyetu. Lakini jambo jingine ni magonjwa mbalimbali ambayo yanasababishwa na ulaji mbovu, lakini na bakteria ambao tunawaacha wabaki katika midomo yetu, na hivyo husababisha magonjwa hayo ambayo baadaye inatusababisha tuwe na harufu mbaya za kinywa. Lakini kuna magonjwa mengine ambayo hayako katika vinywa vyetu, lakini yako katika miili yetu. Tutaenda kuyaangalia pia.